E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna voice tena nyingine ambayo Lady na amezidi tena kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, na katika hii voice bwana, Zari Boss Lady bwana anasikika akisema hivi.
Siwezi fanya Monday, unajua kwa nini? I came to the hospital kushape my legs, wako wanazishape vizuri.
So hii voice ni kitu ambacho alishagawahi kukieleza Lady na kwamba bwana Zari jamani alishafanya surgery ya miguu, lakini watu wakawa wanabisha, watu wakawa wanabisha, watu wakawa wanabisha kwamba sio kweli, sio kweli, sio kweli. Lakini Lady na alisema Zari alifanya surgery ya miguu na mimi nilimpigia simu na akawa ananieleza kwamba bwana alishafanya surgery ya miguu na anajisikia maumivu mpaka wiki moja yuko ndani tu amekaa mpaka wiki moja ndo anapata nafuu. Kwa haijulikani alifanya lini kipindi cha nyuma, lakini kipindi anaongea na Lady na alimpa wiki moja ndo angalau atakuwa amepata nafuu kutokana na jinsi ambavyo alikuwa amefanya surgery yake. Alikuwa ameenda kushape miguu yake kwa sababu miguu ilikuwa inakuwa minene sana. Watu wakawa wanasema kwamba Zari ni kama vile ana ugonjwa wa miguu, si unajua tena. Kwa kumbe hata ilikuwa inamuuma bwana. Watu kusema Zari ameona ugonjwa wa miguu, Zari sijui nini nini, kumbe ilikuwa inamuuma. Kina Mange Kimambi wanasema kwamba mguu wake kama sijui ana ugonjwa wa nini sijui, unajua zile elephantiasis unajua. Kwa maana yake ya Zari akaamua bwana akashape miguu yake, anyonye nyonye mafuta kidogo ambayo yako kwenye miguu ili angalau awe sawa. Mguu wake uwe wa mguu fulani hivi, sio wa kutisha. Kwa sababu Zari mguu wake ulikuwa kidogo tu unakaribia kulingana na paja, yani mguu ulikuwa ni mguu wa bia kweli kweli. Lakini sasa hivi Zari mguu wake kidogo uko mwembamba. So watu wanajiuliza siri ya urembo ni nini, kumbe ni surgery. So Lady ameweza kuposti video, no, hii ni voice Zari Boss Lady akisikika akizungumza kuhusiana na hiyo surgery. Tumsikilize alafu tusome kitu gani ambacho Lady aliweza kukiandika.
Siwezi fanya Monday, unajua kwa nini? I came to the hospital kushape my legs, wako wanazishape vizuri, so wamezifanya lipo, siwezi kutembea. I'm busy fixing my lower body. So maybe nitakuwa poa after one week, ndio nakwambia 11th I'll be fine.
So hicho ndicho ambacho Lady na ameweza kukiposti. Lady na akaja akasema kwamba ila demu is very addicted na kujikataa mwili wake. Lakini alikuwa anamaanisha kwamba labda huyu demu yuko very addicted na kujikatakata mwili wake. Anasema kwamba unafix nini shoga, Mungu alishakufiksi, kila mtu duniani ni mzuri. Huyu anayeonekana mzuri kila alichokuwa nacho hapo ni fake. Anasema mnamuonaga hazeki uwi. Anasema sura kailifti, makunyanzi yote kayatoa. Wewe pia ukiamua kutozeeka, hata wewe ukiamua unaweza, ila wewe demu kwa nyodo hii ukirudi kujipasua pasua utafia huko. Anasema kwamba ila sijui this time utapasua nini, maana kila ulichonacho ni fake mwilini mwako, mpaka roho yako ni fake, financially fake. Anyway, Mrs. Shakibu Fala anasema kwamba kila nikiamka nitakuongelea hadi hasira zangu zitakapoisha. Anasema ngoja nikakojoe tena. Bye bye for now. I'm not done with you yet. Unaona bwana. So yeah, mwanadada huyu Lady na bado anazidi kusema mambo mbalimbali. Anasema atamuongelea kila kukicha mpaka roho yake itakapotulia, no matter what. Anasema kwamba demu yuko very addicted na kujikatakata, yaani anajikatakata kweli kweli. Anasema kwamba sasa hivi ukienda hospitalini utaenda kufia huko kwa sababu huna kitu chochote kile cha kupunguza tena, maana kila kitu umeshakikata. Huyu akaja akasema unajisumbua tu dada, hamna kitu utatuambia kuhusu Zari Boss Lady tukuelewe. Kama unabisha soma comment jinsi unavyochambwa, nguruwe mweusi wewe, sura imekusinyaa kama ya bibi kizee. Anasema ni block na mimi. Anasema kwamba na mimi macho yako hiyo kama ilivyokutoka utadhani yamefikiwa na wageni na unga huna. Lady na akaja akasema kwamba yani hapo kwenye kuchambwa ndo naona raha jamani. Hebu chambeni tena. Chambeni tena mwezavyo. Huyu akaja akasema pia kwamba Anasema kwamba Beyonce mwenyewe kafanya butt lift. Anasema kwamba kina Cardi B wamefanya masajari, wasanii wakubwa duniani wanafanya masajari, ubaya uko wapi? Ukifanya Zari Boss Lady ndio tabu. Watu wamemeza maputo, yani siku hizi ni jambo la kawaida, wacha ushamba. Mitusi unayotukana ndo yale yale, hamna jipya, na maneno unaoyaongea ni yale yale, hamna jipya. Lady njaa, unapoteza muda. Yeye akaja akasema kwamba huna neno kijusi wewe, anasema limekushuka mbwa wewe. Yeye akaja akasema kwamba Ledina unaumia sana hilo na kwamba na likimpuma lako jamani. Huyu akaja akasema huna lolote unajikaza tu. Anasema kwamba huyu akaandika pia kwamba sasa Zari alishakubali ameshafanya masajari. The last time she was in Tanzania. Umeshatuchosha bwana. Anasema kwamba surgery, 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 surgery. Unasema she is financially fake. Sasa which is which? Kubali umetolewa kwa Diamond Platnumz payroll cause hakuna tena update mpya. Utapeana. Imeisha hiyo. Tafuta jinsi ya kupata news. Anasema kwamba ya kupata new money. Ledina akaja akasema pia hapa, akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba which income labda ya makalio ama okay. Mwingine pia akaja akasema kama ni rahisi kufeki na wewe feki basi. Anasema sura kama watu wa zamani. Akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma huko, kujikatakata mwili. Anakatakata bure, si anatumia pesa. Hata mimi ningelikuwa nazo ningejitengeneza, kikubwa mfuko na ruhusu tu basi. Naona bwana huyu akaja akasema yani Ledina anajidhalilisha sana. Alisema Zari Boss Lady hana pesa, sasa hizo surgery anazifanya bure. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.